Bwana, mambo vipi? Ni ule ule Mr. Ramsey Decoration kama kawaida. Hii ndio ile site yetu ya Boko Magengeni. Kwa wale wadau wanaonifuatilia kwenye ile channel yangu ya YouTube ya Mr. Ramsey Decoration, nadhani nini naelewa. Bwana Mr. Ramsey Decoration sasa. Mr. Ramsey Decoration bwana amekuja kwenye swala la finishing. Kama mnavyoona installation ya grili hapo, yani hii nyumba nzima kuanzia kila unachokiona ni Mr. Ramsey Decoration ndiye ameshughulika na ndio mkono wake huo. Kwa hiyo bwana, sasa Mr. Ramsey Decoration sasa hivi anakuonyesha finishing jinsi inavyofanyika. Tupo kwenye hatua ya finishing hii nyumba. Nadhani toka tumeanza hadi sasa nyumba imetimia mwezi mmoja. Yaani mwezi mmoja toka tumeanza hii kazi. Nadhani na sasa hivi tupo kwenye upande wa finishing kama mnavyoona wadau wangu. Kwa hiyo unamfuatilia Mr. Ramsey Decoration, nadhani utaelewa. Hii ni finishing yetu jamani. Plaster nzuri, yani ambayo inaridhisha kabisa, inang'aza. Koplo zimenyoka. Hakuna kitu kikubwa ninachozingatia kwenye plaster kama unyoshaji wa koplo jamani. Koplo lazima lati ikamate iwe imekubali ili koplo iweze kunyoka vizuri kama mnavyoona wadau. Hii ni plaster moja tamu sana yani. Kwa wewe ambao unanifuatilia kwenye ile channel yangu nadhani unaelewa nini nafanya Mr. Ramsey Decoration. Hizi ni kazi za bwana Mr. Ramsey Decoration kama kawaida. Kwa hiyo bwana, kwa siku ya leo Mr. Ramsey Decoration hana maneno mengi sana, ila anachokitaka wewe mdau wake, wewe mteja uweze kuangalia finishing ya Mr. Ramsey Decoration jinsi inavyoendelea jamani. Hii ni ile site yetu ya Magengeni.
Nimefundisha uaminifu wa kazi. Mwingine mtu anashindwa kukupa kazi.
Kwanza gilili yetu ya kijanja, naiona hiyo gilili ya kijanja sana hiyo.
Tukafanya kazi tukamwachia msala. Hiyo inaitwa marejesho kaosha damu mwanangu. Una rejesho kitanda hakipo. Au godoro.
Naona kona ukiangalia toka juu hadi chini, kona inakuwa imenyoka. Kona imesimama, yani kona inakata yani. Ukiweka karatasi kona inakata kama unavyoiona hii. Hii ndio kona jamani.
Shughuli ya nini? Niko tunaongea hapo kusikia. Atoki mtu pale kwenye geti anaenda kufunga na kufuli. Ndio hataki kutoa. Mimi naenda kufunga lile geti nafunga. Wewe kuongea kwa wote hapa hata useme yeye hii hapa. Jamani una roho ngumu wewe.
Wanataka ulale njaa.
Yaani mimi nilale njaa nyinyi mule.
Hawakutaki mema.
Pale kwenye geti mimi nafunga. Kila anafika pale mimi begi na chacha begi.
Kabisa.
Pale geti linafunga lile. Hakuna mtu kutoka. Sijui mulusia kule.
Hamna ndwele vipi tumwekee ndwele huyo?
Leo akutoka mtu. Sijui uruhusi kule mtoni.